Unafunga baa hii, kwa mfano Dodoma umefunga chako chako, umeacha Bambalaga.
Aha.
Yaani na sisi tunajua, sisi tunaokunywa pombe, tunaenda kwenye hizo, tunaona wanachokifanya ni the
Sisi
Ni sawa.
same.
Kazi ya NEMC sio kufunga biashara.
Lakini mmefunga.
Sio kazi yake. Sikiliza sasa, tunakwenda huko.
Sawa.
Taratibu.
Kazi ya NEMC ni kuhakikisha kwamba viwango vya sauti vimezingatiwa Kwenye biashara ya mtu.
kwenye biashara ya mtu.
Kwa hiyo tulipokwenda kupima, tukikukuta wewe baa yako iko kwenye viwango, tukufungie kwa sababu gani? Endesha tu, hata kama unataka kufanya mpaka asubuhi, sisi hatukugusi. Lakini umevuka viwango, hapana, tunakusimamisha.
Hapo ndo fitina itaingia ya kibiashara.
Mkurugenzi, mimi natamani kufahamu.
Hapo ndio samani mkurugenzi.
Haingii na ndio maana tukasema nunua vipima sauti.
Hapo ndo maana yes.
Nilikuwa nakuja hapo.
Nunua vipima sauti cha kwako.
Namna.
Na sheria imesema kipima sauti unatakiwa kuwa nacho wewe.
Okay.
Ukiwa na kipima sauti chako, tena siku hizi vipo vile vingine ambavyo ni vizuri kabisa. Unakibandika ukutani kama jinsi ambavyo saa inaweza kukuamsha asubuhi, chenyewe na chenyewe ukizidisha tu kinawa pi. Unajua hapa nimezimisha, unarudi tena pale.
Okay.
Viko vya aina hivi. Viko ambavyo kinaweza kikastore kiwango cha kelele kwa muda wa masaa 8 hata masaa 48. Au hata wiki nzima. Kwa hiyo mimi hata kama nakuja kukukamata kwamba bwana ulizidisha viwango, nasema bwana hapana, hebu twende rewind hapa.
Tazame hapa.
Kina rewind kile kijamaa. Sasa wapi nilifika? Ina maana hata mahakamani unashinda. Kwa sababu nini? Kimekuwekea rekodi
Hamuoni kama
ya viwango vya sauti ambavyo ulikuwa umezidisha.
Sasa samahani Bi Adela,
Ameshajibu swali langu, nilikuwa nataka hapo kwenye mashine.
hamuoni kama nyie kama NEMC ndio mlikuwa mna jukumu la kuvifunga hivyo vitu, kwa kuwauzia hawa tena ingekuwa ni yes, kuwauzia hawa ili kuepuka kitu kimoja.
Kama tunavyofanya mashine ya EFD za TRA.
Sababu mimi naweza nikanunua cha kwangu cha China. Umeelewa vizuri? Cha kwangu cha China Yes, kikaa kina mtu anaweza kukichezea.
Ukakichezea?
Kwa nini nyie msiweze kwa sababu nataka nikwambie, wewe ni mkurugenzi, unaweza ukawa uko safi kabisa, upendi rushwa, utaki udanganyifu na kila kitu. Timu yako, wafanyakazi wenzako, tumeona mpaka mapolisi wanakamatwa kwa kesi ya rushwa. Mtu ambaye anataka kukamata watu wa rushwa, yeye mwenyewe anakamatwa kwa kesi ya rushwa.
Sawa sawa.
Timu yako na kila kitu, huoni kama wanaweza wakatumia hichi kigezo cha NEMC kuingia katika fitna ya kibiashara kwamba bwana, sasa huu muda umefika, mimi labda baa yangu labda ni mtoto wa kiongozi fulani, sifungiwi, sasa naomba NEMC malizane na yule na yule na yule ili hao wateja wote wawe waje kurundikana kwangu.
Na watu wanapenda
Sasa
Hapana.
kelele.
kama mngekuwa na hicho kipimo cha sauti, NEMC mngekuwa mmevifunga hivyo vipimo katika baa zote.
Mwananchi yoyote ana haki kusikilizwa anapoonewa. Hata wewe kwa mfano, kama nimekupiga faini mimi mkurugenzi leo hapa, ukaona nimekuonea, sheria inasema unaweza ukakata rufaa kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira. Ipo kabisa ndani ya siku 30. Kwa hiyo kwa maana nyingine haki ipo.
Kwa mfanyabiashara anaanza heka heka na serikali. Wewe unaona hiyo inawezekana hiyo?
Hilo moja la kwanza hilo, la kwanza hilo. Lakini kwa upande wangu mimi kama mkurugenzi, zipo kesi nyingi za watu ambao waliona wameonewa na watendaji kazi wao. Walifika kwangu mimi mwenyewe, nikakaa, tukaongea, tukaona kwamba kweli hao watu hapa huyu hakutenda haki, tukayamaliza.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.